Tukielekea kaunti ya Kiambu ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Magumu Flyover kwenye mpaka wa kaunti za Kiambu na Nyandarua baada ya maajuza wawili ambao ni mume na mkewe kuuliwa kinyama kwa njia tatanishi. Samuel Kamau na mkewe Mary Wairimu walivamiwa nyumbani kwao na watu wasiojulikana waliowapiga kitutu. Wairimu alifariki papo hapo huku mumewe Kamau akifariki wakati akipokea matibabu katika hospitali ya Kijabe, kaunti ya Kiambu. Kamanda wa polisi kutoka Kinangop Francis Mwangi anasema kwamba tayari wameanzisha uchunguzi na hivi karibuni washukiwa wakuu watakabiliwa vilivyo kisheria. Wakazi wanasema kwamba hiki sio kisa cha kwanza familia hiyo kushuhudia mauaji tata, waliosalia sasa wakihofia maisha yao.
Sasa hii ripoti nilipokea tu, nikapigiwa simu kitu saa 4, nikaambiwa ati wamepatikana wameuliwa. Na kwa sasa polisi wamekuja, wamebeba zile vitu walikuwa wametumia kuwaua, sababu mamangu ndiye alikufa, babangu alikufia hosi. Alipelekwa hosi na akakaa jana yote, alikufa usiku. Alikuwa Kijabe, naye mamangu alipelekwa mochari Naivasha.
Tunataka serikali iweze kufuatilia mambo haya, kwa sababu si jambo hivi tu mtu akufe na ni hajakuwa na watu na shida na watu wengine. Kama huyo, kama ni mali walikuwa wanataka ama kitu cha kawaida wangeweza kuchukua, lakini inasemekana hakuna kitu wamechukua. Ma TV ziko kwa nyumba, pesa pia zilipatikana kwa mifuko ya mzee. Simu ndizo hazipatikani. Kwa hivyo tuko na uchungu mwingi sana kumpoteza ndugu wetu na pamoja na mama wetu.